Na kabla tujakamilisha matangazo yetu, tuangalie sasa masuala ya teknolojia. Wakati vituo vya matibabu katika nchi mbalimbali kote duniani vikiendelea kukumbwa na changamoto chungu nzima kutokana na uhaba wa wauguzi, hospitali kadhaa hapa Marekani zinageukia teknolojia ya siku zijazo kwa ushirikiano na kampuni moja iitwayo Diligent Robot ili kukidhi mahitaji. Hali hii inatajwa na wachambuzi kama ambayo huenda ikabadilisha mustakabali wa utoaji huduma za hospitali kote duniani. Huyu hapa ripota yetu ya masuala ya teknolojia na sayansi, BMJ Muridhi, na maelezo zaidi.
Ukiingia ndani ya hospitali ya Elmhurst Memorial iliyo nje kidogo ya mji wa Chicago, jimbo la Illinois hapa Marekani, unaweza kuona roboti yenye urefu wa futi 5 yenye macho ya samawati inayozurura ukumbini ikitoa huduma mbalimbali. Wauguzi na watoa huduma wengine hapa wanasema kwamba kwa miaka kadhaa, kama tu kwingineko, wamekuwa wakikabiliana na suala la uhaba wa wafanyakazi na hivyo kulazimika kutafakari njia mahususi za kushughulikia changamoto hiyo. Hirar Patel ni mkurugenzi wa uvumbuzi katika hospitali hii.
We've got two robots in the hospital, and between the two, they are working 24/7 with only a short period of time to charge in between.
Tuna roboti mbili hospitalini ambazo zinafanya kazi saa 24 kila siku, zikiwa na muda mfupi tu wa kuwekwa chaji.
So when you think about the numbers to staff humans to do that work, we would need at least 6 people to do that amount of work.
Kwa hivyo, unapofikiria juu ya idadi ya wafanyakazi, tungehitaji angalau watu 6 kufanya kazi hiyo.
Roboti hizi zote zikiitwa MOXI zimetengenezwa na kampuni ya Diligent Robotics yenye makao yake katika jimbo la Texas na zinatumika kupunguza mzigo kwa wafanyakazi wa hospitali ili nao waweze kutumia muda wao mwingi kuwahudumia wagonjwa. Akiwa na skrini ya kidijitali kifuani mwake na beji ya kitambulisho cha kufungua milango iliyowekwa kwenye mkono wake wa roboti, MOXI amekuwa akifanya shughuli nyingi usiku na mchana kusaidia timu ya matibabu katika hospitali hii ya Elmhurst Memorial tangu mwezi Juni mwaka wa 2022. Kwa mfano, vifaa na dawa ni kati ya vitu muhimu vinavyohitajika mara kwa mara kutoka kwa maeneo mengine ya hospitali, na MOXI ana uwezo wa kusogeza karibu vitu hivyo kwa urahisi zaidi. Kulingana na takwimu za miezi 6 iliyopita kutoka hospitali ya Elmhurst, roboti hizo mbili zilitoa takriban huduma 100,800 kila mwezi, zikisafiri kwa karibu maili 1,000 na kuokoa wafanyakazi wa hospitali zaidi ya hatua milioni 2 wakiondoka na kurudi kutoka kituo hicho. Katika kipindi hicho hicho cha miezi 6, usaidizi uliotolewa na MOXI uliokoa zaidi ya saa 3,100 ambazo kwa kawaida zingetumiwa na timu ya matibabu na hivyo kutoa nafasi kwao kutekeleza majukumu mengine kwa urahisi zaidi. Tom Angelos ni muuguzi katika hospitali ya Elmhurst.
A lot of times I was the one kind of running around the hospital picking everything up and go down a lot of aisles working in the hospital.
Mara nyingi ni mimi nilikuwa nikikimbia huku na huko hospitalini nikichukua kila kitu, na unatembea sana ukifanya kazi hospitalini ukifanya yote hayo.
That walking around, especially one like Elmhurst, is very long. So definitely saving us steps, which was very important, keeping us at the bedside and not
Kwa hivyo MOXI kwa kweli ilitusaidia sana, na sasa tunaweza kukaa kando ya vitanda vya wagonjwa wetu badala ya kuwa mbali nao tukitekeleza majukumu mengine.
Kampuni ya Diligent Robotics haikufichua hospitali kama Elmhurst Memorial zinalipa kiasi gani cha pesa kwa huduma inayotolewa na MOXI, lakini ilisema kwamba wateja wa huduma za afya hulipia huduma tofauti za MOXI kulingana na mahitaji tofauti tofauti ya hospitali zao. Mkuu wa kampuni hiyo anasema kwamba roboti zao zimeendelea kupata umaarufu mkubwa na kwamba wana wateja wengi ambao wanangojea roboti zao ziwasilishwe ili kukidhi mahitaji yanayoendelea kuongezeka kila uchao. Lakini licha ya maendeleo hayo makubwa ya kiteknolojia, roboti za MOXI hazitumiwi kuwasiliana moja kwa moja na wagonjwa. Majukumu hayo bado yameachiwa madaktari kwa sasa. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Papu kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.